Ya kuhusu matumizi ya mwendokasi, lakini pia ajenda yako ya kwa mkoa wa Dar es Salaam kwenye masuala ya usafiri na uchukuzi.
Kwanza nikiri kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kupanda mwendokasi. Wakati mabasi ya mwendokasi yanaanza, ndio kipindi ambacho kwanza nafikiri nilikuwa busy sana na mambo ya bunge, lakini muda mfupi baadaye nikashambuliwa na ikabidi niondoke kuondoka nchini. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya kwanza kupanda mwendokasi. Nafikiri ni mfumo mzuri wa usafiri, lakini unahitaji kuwa ndio mfumo wa usafiri wa mabasi katika jiji kubwa kama Dar es Salaam. Miji yote mikubwa duniani inakuwa na moja au mbili makampuni ya mabasi ya aina hii, moja au mawili. Miji mingi ni London ni basi moja, nini? Mabasi yale makubwa ya orofa. Kwa hiyo kama ili uwe bora zaidi unahitaji kuwa ndio mfumo wa usafirishaji mkuu wa Dar es Salaam. Lakini peke yake kwa jiji kubwa kama hili hautatosha. Dar es Salaam inahitaji usafiri wa abiria wa reli katika mji. Again, miji mikubwa ya Ulaya na kwingineko wanatumia barabara hizi hizi, hizi barabara hizi hizi za mabasi, za magari ya kawaida. Vile vile wametandika reli kwa ajili ya city trams, ya city rails. Kwa hiyo huhitaji space ya ziada ili kusafirisha watu kwa train. Tunaweza na nafikiri ni jambo ambalo tutataka tulifanye katika tukiunda serikali, kuhakikisha kwamba tunatumia space iliyopo ya Dar es Salaam kuwa na mchanganyiko wa mabasi ya mwendokasi kila mahali na vile vile kuwa na mfumo wa urban rail, treni za mjini, ili kuhakikisha kwamba watu wengi kadri iwezekanavyo wanasafirishwa kwa pamoja. Huu usafiri wa kila mtu ana gari yake umeshindikana nchi zilizoendelea, hautawezekana kwa nchi maskini kama ya kwetu. Kwa lazima kuwe na mchanganyiko wa mabasi ya mwendokasi, wa city rails, na vile vile kwa sababu tuko kwenye ukanda wa bahari, Dar es Salaam inaweza ikatumia usafiri wa majini. Fikiria kuwe na feri kutoka Bunju mpaka hapa bandarini, kutoka huko mbele ya Kigamboni huko kuja mpaka bandarini. Kwa hiyo unachanganya watu wanaokuja kwa feri kutoka hao wanaotumia usafiri wa majini, unatumia mabasi ya mwendokasi, unatumia city rails. Ukifanya namna hiyo unatatua tatizo la msongamano katika mji mkubwa kama huu. Barabara peke yake haiwezi ikawa suluhisho. Lazima kuwe na combination, na hivi ni vitu ambavyo sisi tukiunda serikali tutavifanyia kazi.
Tulikuwa tunazungumza na abiria ndani ya gari, unaweza kuwa umepata ladha yote kukutana na raia wananchi wakati ndani ya usafiri kama huo, kitu gani ambacho umejifunza hasa?
Wameniambia abiria niliozungumza nao wameniambia kwamba wanafurahia mwendokasi, lakini wamesema vile vile kwamba una save watu wachache sana kwa sababu hizi barabara zinaenda mahali pachache sana. Kwa ili uweze kunufaisha watu wengi zaidi, lazima tuhakikishe kwamba hizi barabara zinakwenda kila mahali, badala ya kuwa na barabara ya daladala upande mmoja, mwendokasi upande mwingine. Barabara zote ziwe za kuwe na lane specifically kwa ajili ya mwendokasi na iende kila mahali. Ndivyo ilivyo katika miji mikuu. Huwezi ukatatua tatizo la urban transportation kwa kufanya nini hivi kidogo kidogo hivi, unawaonjesha hapa, unawalambisha pale, haiwezekani. Lazima kuwe na a comprehensive system itakayoangalia usafiri wa majini, usafiri wa reli za juu, usafiri wa mabasi, usafiri wa reli za chini, kwa sababu ndiko tunakoelekea.
Swali la mwisho, kwa maana yake unapozungumza hivyo kwa uzoefu uliopata kwa muda mfupi, maana yake unazungumza Wakazi wa Dar es Salaam wana nafasi ya kutosha kwenye ajenda ya uchaguzi wako, naweza kuweza kupigia kura.
Kabisa kabisa. Wakazi wa Dar es Salaam wana kila sababu ya kutuunga mkono kwa sababu tunataka jiji la kisasa. Jiji letu linahitaji mabadiliko makubwa sana. Na moja ya vitu ambavyo mtu asiyetembea dunia hii hata jua ni kwamba ukiuliza hivi jiji la Dar es Salaam lenye watu zaidi ya milioni 5, wapi watu wanapumzikia? Wapi mahali ambapo watu wanaweza wakaenda pana hali ya hewa nzuri watu wakapumzika? Jiji lote hili halina city park. Hakuna. Unashangaa. Majiji makubwa ya dunia hii huwezi ukajenga, huwezi ukatembea kilomita 5 bila kukutana na eneo kubwa la wazi lenye miti, lenye majani ambalo watu wanapumzika. Hapa hakuna. Tunafikiria kwamba maendeleo ni majenzi na maghorofa na manini. Watu wanahitaji space ya kupumzika. Na hivyo ni vitu ambavyo lazima tuviangalie tu. Unaniibia picha.
Eh, mpaka nimehakikisha nimekuona.
Ehe.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Salama.
Salama.
Ehe. Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary Lema.
Mary Lema. Ndio.
Pale pale Machame na Rumu.
Ah, Masama.
Masama.
Eh,
Oh, sawa sawa. Sawa sawa.
nimefurahi kuona.
Mimi nawafahamu kina Lema wengi.
Eh, Lema wako wengi.
Sio zaidi ya yule mbunge wangu. Okay. Unakaa wapi?
Mi nakaa Kimara.
Kimara.
Mm.
Aha, umetokea hivi nani hivi?
Yeah, kuna sehemu nilienda tu ndo nikapangia pale.
Ehe. Aha. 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 Kimara nani bomoa bomoa ya Magufuli haikuwapitieni? Eh?
Haikunipitia mimi.
Haikupitia, eh?
Eh,
Okay. Mimi nimepanda mwendo kasi mara ya kwanza.
okay.
Na kwa sababu ilipoanza sijui nilikuwa kipindi hicho nilikuwa nimeumia umia tu. Sijawahi kupanda, lakini nafahamu sana shida za daladala za mwendo kasi sizifahamu, ndio maana nataka nione leo.
Za mwendo kasi. Yeah.
Lakini nimekuwa nafikiria Dar es Salaam imeshakuwa mji mkubwa sana, na hizi barabara kama ukitaka nani utaratibu wetu wa usafiri wa abiria kwenye jiji uwe ni wa magari tu, kuna mahali itashindikana, kwa sababu huwezi ukawa unajenga barabara kila siku. Kwa hiyo nimekuwa nafikiria combine kati ya barabara na reli. Reli ukienda miji mikubwa ya miji mingi ya Ulaya kwa mfano, barabara hii hii inatumiwa na mabasi, inatumiwa na magari mengine, inatumiwa na treni.